Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibuni sana katika kipindi chetu hiki cha mafunzo ya tiba ya hijama ama elimu ya tiba ya hijama, na leo tulikuwa tunaelezea mada yetu ya leo, tofauti ya hijama na ya tiba inayoitwa phlebotomy. Tofauti kati ya hijama na phlebotomy ni kama ifuatavyo, kwamba sio tu kwamba tufahamu tiba ya hijama, lakini pia tufahamu tofauti ya hijama na aina nyingine za tiba. Kwanza maana, tunaposema hijama maana yake ni nini? Kama tulivyosema huko nyuma, tutairudia tena hapa katika hii mada kwamba tiba ya hijama ni tiba ya jadi ya Kiislamu inayohusisha kuvuta damu chafu kutoka chini ya ngozi kwa kutumia vikombe cupping, kwa nia ya kusafisha mwili, kutibu maradhi na kujenga kinga ya mwili. Hii ndio maana ya tiba ya hijama. Lakini tunapozungumzia phlebotomy, phlebotomy ni kitendo cha kitabibu kinachofanywa na wataalamu wa afya kwa kuchukua damu kutoka kwenye mshipa. Kwa kawaida huwa wanachukua kwenye mkono kwa ajili ya vipimo ama kutibu maradhi. Kwa hiyo tusije tukafananisha tiba ya hijama na hii phlebotomy, kwamba phlebotomy ni aina ya kitendo cha kitabibu ambacho kinafanywa na wataalamu wa kibiolojia, wataalamu wa tiba ya kisayansi, tiba ya kiafya, kwa maana wanachukua damu kutoka katika mshipa. Kwa kawaida huwa wanachukua katika mkono mkubwa, katika mkono, halafu kwa ajili ya kufanya vipimo, labda kujua maradhi. Kwa mfano anaweza akaenda kupima maradhi kama ya HIV ama kupima sukari ama kupima magonjwa mengineyo wanayoyajua wao katika hii fani ya kutumia hiyo phlebotomy. Lakini pia kwamba katika hiyo phlebotomy pia hufanyika kwa ajili ya kutibu maradhi maalum, kwa ajili ya kutibu maradhi maalum. Kwa hiyo tunapozungumzia tiba ya hijama ina tofauti kubwa sana kati ya hijama na hii tiba ya phlebotomy. Lakini pia kuna utofauti wa njia zinazotumika. Hijama hufanyika kwa kutumia kikombe cha kuvuta, kikombe cha kuvuta cupping, na baadaye tunachanja kwa wembe wet cupping. Phlebotomy hufanyika kwa sindano maalum kwenye mshipa wa damu kutoka moja kwa moja kwenye mfuko au chupa ya maabara. Hii ni tofauti ya hijama na phlebotomy. Kwa hiyo tunapozungumzia hijama, maanake tunazungumzia kikombe maalum ambacho kinawekwa katika eneo maalum la mwili kutegemea na ugonjwa wa mtu, na baada ya kikombe hicho kuwekwa, tunachanja katika hilo eneo ili kuruhusu damu chafu itoke. Wakati phlebotomy hutumika sindano maalum kwenye mshipa wa damu, unachoma ule mshipa kwa kutoka kwenye chupa ya, kutoka katika mfuko au chupa ya maabara, ili lengo kujua maradhi yanayosumbua mtu ama kwa lengo la kumtibu mtu husika. Lakini pia hata kwenye malengo yanatofautiana. Hijama husaidia sana kurekebisha mzunguko wa damu, kutoa sumu, kupunguza maumivu na kuweka usawa wa mwili na kiroho. Hii ni hijama. Wakati tiba ya phlebotomy yenyewe hupunguza kiwango cha damu au madini fulani mwilini kwa wagonjwa mahususi. Kwa maana wakati mwingine phlebotomy hutumika kwa ajili ya kupunguza kiwango cha madini. Kama mtu labda amezidi sana madini ya calcium, kwa hiyo ikampelekea kupata matatizo mbalimbali, basi phlebotomy hutumika kwa ajili ya kupunguza kiwango cha madini katika mwili au kupunguza kiwango cha damu kwamba mtu ana damu nyingi sana, ambapo damu ikiwa ni nyingi sana maanake uwiano sio mzuri, unaweza kusababisha madhara mbalimbali ya kiafya. Kwa hiyo phlebotomy hutumika kwa ajili ya kupunguza kiwango cha damu katika mwili. Ama kwa maana hiyo unakuta kwamba kuna utofauti wa tiba ya hijama na hii phlebotomy. Kwa hiyo hijama husaidia sana kwenye kurekebisha mzunguko wa damu, kutoa sumu, kupunguza maumivu na kuweka usawa wa mwili na kiroho. Wakati phlebotomy hutumika kupunguza kiwango cha damu au madini fulani mwilini kwa wagonjwa mahsusi, kwa maana wagonjwa maalum. Lakini pia tofauti ya hijama na phlebotomy, asili na historia. Kwamba hijama tiba ya kale iliyoanzishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sunna. Kwa hiyo tukizungumzia tiba ya hijama, unajua tunazungumzia tiba ya kale, Na mtume mwenyewe pia kaipokea kutoka kwa mitume waliotangulia kuanzia Nabii Adam mpaka kuja Nabii Isa na hatimaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tiba ya hijama unakuta kwamba ni tiba ya kale sana, tofauti na phlebotomy, kwamba phlebotomy ni sehemu ya tiba ya kisasa ya hospitali na maabara. Kwa hiyo hii ni tiba ambayo imekuja karne hizi tu chache, karne hii ya 21 na karne 20 21. Lakini wakati tiba hijama ipo tangu na tangu. Kwa hiyo hii ni tiba ya kiasili, lakini pia ni tiba ya kisuna, haiendani kabisa na wala haifanani na hii tiba ya phlebotomy. Lakini pia mtazamo. Kwenye mtazamo kuna tofauti kwamba mtazamo wa tiba ya hijama, hijama ina thamani ya kiroho na faida ya kidini kwa Waislamu. Kwamba Muislamu akifanya tiba ya hijama anapata faida za kiroho, anapata faida za kidini kwa maana ya kiimani, anapata faida pia za kimwili. Lakini wakati wa phlebotomy kwamba kwenye mtazamo basi zinatofautiana kwa sababu ile yenyewe ni tiba kisayansi na yenyewe ipo zaidi katika mfumo wa kisayansi ya kileo, lakini wakati tiba hijama ipo katika mtazamo wa kidini kwa sababu ndani yake ina thawabu kwa Muislamu akiifanya, lakini pia ndani yake anapata faida za kiroho, lakini pia ndani yake anapata faida za kiafya. Kwa hiyo tunapozungumzia tiba ya hijama tusije tukaifananisha na hiyo tiba ya phlebotomy, kama ambavyo nadhani nikisema hivi hata madaktari wenyewe wanaofanya hizi tiba za kisayansi za kiafya wanafahamu naposema hiyo phlebotomy ni kitu gani na ni tiba aina gani na inafanya kazi vipi. Kwa hiyo hii isije ikafananishwa na tiba ya hijama ikadhaniwa kwamba labda ni tiba inayofanana, bali hijama ni tiba ya kipekee kutokana na vigezo mbalimbali vinavyopatikana katika hii tiba, ikiwemo kwamba tiba hii ni sunna, lakini pia historia yake, lakini pia malengo, lakini pia njia inayotumika kwenye kufanya hiyo tiba, utaona kwamba vinatofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tusije tukafananisha tiba ya hijama na tiba ya phlebotomy. Kwa hiyo kufikia hapa, naomba niishie hapa kwa somo letu la leo. Tumeona tofauti ya tiba ya hijama na phlebotomy kwamba tofauti yake ni wapi, na kwa msingi huo tunawakaribisha sana kama kawaida yetu katika kliniki yetu ya Kamna Hijama Clinic Center, kwa maana ya kupata huduma, lakini pia kwa maana ya kupata huduma za kielimu na pamoja na huduma za kimatibabu. Kwa kupitia Kamna Hijama Clinic Center utapata elimu sahihi na kutoka kwa watu sahihi, lakini pia ukija kupata huduma ya kimatibabu katika kliniki yetu utakuja kutibiwa na wataalamu walio sahihi, waliosoma na walioelewa fani hii ya tiba hijama na kuweza kupata faida zinazopatikana katika tiba hii ya hijama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufikia hapa sina la ziada. Ni mimi daktari wako Omar Maalim Kamna, ni dokta mkuu wa Kamna Hijama Clinic Center, lakini pia ni mkurugenzi wa Kamna Hijama Clinic Center. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.